Tupo hapa mkoani Tabora kwa shughuli maalum inayohusiana na majukumu ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na hasa katika muktadha wa tukio ambao tunalo katika mwaka huu. Na kabla sijaendelea sana, nipende tu kukumbusha kwamba Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima mwaka huu inaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Maana ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 75 na hivyo mwaka huu inatimiza miaka 50. Hili ni tukio ambalo litafanyika katika shughuli mbalimbali tulizokwisha anza na kilele chake kitakuwa tarehe 25 mpaka tarehe 26, 27 mwezi huu wa 8 jijini Dar es Salaam. Katika maadhimisho hayo tumekuwa na shughuli mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na hatimaye sasa tuko Tabora, na leo tutakuwa na shughuli kubwa katika wilaya ya Urambo ambako tunafanya kazi ya uzinduzi wa mkakati maalum wa kitaifa wa kuhamasisha uanzishwaji na uendeshaji wa madarasa ya kisomo. Kama tunavyotambua kwamba stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu ni stadi za msingi katika kupata maarifa na kupata nyenzo muhimu za maisha zinazokuwa mchango mkubwa katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa hili la Tanzania. Wengi tunakumbuka kwamba kisomo kilipata msukumo mkubwa sana mara baada ya uhuru kwa juhudi za mwasisi wa taifa hili hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mpaka taifa lilipata tuzo kubwa na shirika la kimataifa la UNESCO kwa Tanzania kwa mfano bora wa utokomezaji wa adui ujinga. Na miaka iliyofuatia baada ya miaka 80 90 kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, mwamko haukuwa mkubwa sana kama ilivyokuwa miaka hii ya 70 80 mpaka mwanzo wa 90 hadi tulipopata tuzo hiyo na kimataifa. Sasa tunashukuru katika juhudi mbalimbali za serikali yetu na hasa hasa katika awamu hii tulionayo, kumekuwa na mikakati mingi sana ya kufanya juhudi za kuendeleza kisomo ziwe na uhai mkubwa zaidi, na hata sasa hatimaye tumekuwa na mkakati ambao tunatarajia utazinduliwa kitaifa. Na tumechagua mkoa wa Tabora kwa makusudi kwa sababu ni mkoa ambao ukiangalia takwimu zake kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022, Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo imekuwa na kiwango cha juu sana cha watu wazima wasiojua kusoma na kuandika, na takwimu zipo tunazifahamu wote, na kwa mantiki hiyo tumekusudia mkakati wetu kuweka nguvu sana katika hiyo mikoa ambayo takwimu za kisomo ziko sio nzuri sana. Na siku ya leo tutakuwa na viongozi wetu wa serikali wa mkoa wa Tabora, viongozi wetu wa serikali wa wilaya na halmashauri za mbalimbali hapa mkoani Tabora, watekelezaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi katika mkoa huu, wanakisomo, lakini pia na wananchi wengine, ili kwa pamoja tujadiliane na kuhimizana juu ya huu mkakati ambao tunaenda kuzindua kwa mustakabali wa maendeleo ya elimu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hata kabla tujafanya uzinduzi huo, nitoe tu wito sasa, si kwa wanatabora peke yao. Kwa wanatabora wito ni kuomba wahudhurie katika tukio leo litakalofanyika mchana pale Urambo, na waje kwa wingi ili wapate kusikia ni yapi ambao serikali yetu kupitia taasisi hii ambayo imepewa dhamana ya kusimamia elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi inaenda kutekeleza kitu gani kwa taifa hili, na kama kuna mambo ya kupeana ushauri, kujadiliana, tuko tayari kusikiliza kwa ajili ya kuboresha mkakati ambao tunaenda kuzindua. Na kwa kumalizia, nikumbushe tena kama nilivyoanza kwamba Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima inaadhimisha miaka 50. Tuna shughuli mbalimbali, lakini kilele chake kitakuwa tarehe 25 mpaka 27 mwezi wa 8, na kutakuwa na tukio kubwa, kongamano kubwa sana la wadau wa elimu kutoka ndani na nje ya nchi, Itafanyika katika ukumbi mkubwa kabisa maarufu wa kimataifa unaitwa Kituo cha Mikutano cha Kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere pale jijini Dar es Salaam. Ni tukio kubwa na watu wote wanakaribishwa na halina kiingilio. Kwa kutoka popote ulipo, kutoka mkoani, tunakaribisha sana tushiriki kwa pamoja katika kufurahia miaka 50 ya taasisi yetu.